Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi neema kutoka mbinguni Baba imeenea. Neema neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni Baba imeenea. Bwana, mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi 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 mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Nitajongea altare ya Mungu, Mungu wa roho ya roho yangu, mema kutoka mbinguni Baba imeenea.
Huyu dereva atakiwa taratibu.
Hii picha si ile. Kwani picha ni wapi hapa?
Mwende slow. Hapa ndo penyewe, huko barabarani hamna kitu.
Wameingiza mkono ndani.
Safi sana. Wanafurahia mchezaji wao.
Anafanya mahojiano na Msimbe sasa hivi.
Ah, okay.
Editor.
Safi.
Eh?
Natamani mpaka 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 nimekubali.
Bahari.
Rais yuko nyuma, mimi nimekubali. Walibana ndo
Naitwa Anastasia Peter Martin. Mimi nina furaha pekee kwa sababu imenikumbusha miaka ya nyuma Baba Mwadhama alivyopata naye ukardinali, lakini nikasema Na nitashuhudia tena siku ya leo, nikashuhudia tena siku ya leo kwamba nimepata tena kardinali wa pili ambaye ni Mtanzania. Kwa Tanzania sasa hivi tuna makardinali wawili. Kwa hiyo ni furaha iliyokuwa ya pekee, na nafikiri hata baadhi ya majukumu babu atapumzika pia. Na vile vile namuombea afya njema, baraka za Mwenyezi Mungu zimshukie na zikae na achunge kondoo wake na alidumishe zaidi kanisa la Tanzania, kanisa Katoliki.
Kwa jina naitwa Michael James, natokea parokia Mtakatifu Maurice Kurasini. Kwa hiyo tumepokea ujio huu kwa furaha kubwa kuweza kumkaribisha kardinali wetu ambaye ni mara pekee kabisa ya kwanza kujumuika naye katika Baraza la Maaskofu Tanzania.
Naitwa Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa Wanawake wa Katoliki Tanzania na rais wa Wanawake wa Katoliki Afrika. Mama, unapoona mtoto anapiga hatua kuelekea kwenye njia ambayo kila mmoja anaitamani, njia ambayo inaleta sifa njema, njia ambayo inamfanya kutekeleza ule wajibu na wito ambao Mwenyezi Mungu amempa, ni heshima kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tunapenda kumtia moyo, tutamsindikiza kwa sala, lakini pia kuomba wengine wachukue mfano wake, kwamba kama yeye ameweza kufika hapo, Mwenyezi Mungu akikuteua hakika hakuna kinachoshindikana, kila mmoja anaweza, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. So sio kila mmoja anayeitwa anayeteuliwa kwa nafasi hiyo, lakini basi kwa kusudi la Mungu, na Mungu akipenda litatimia kwa yeyote.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.